Wewe unaongea mara ngapi wewe?
Kuna watu zile penalti wakasema kama TUNDAMANI enzi zake Pinipini anavyozichukua.
Ale Pimpin katisha sana. Katisha sana. Katuheshimisha. Wana Simba tumeingia nusu finali kwa kishindo. Tumechomoa goli mbili, watu wamepiga sana dua tuweze kuchomoa. Chomoa goli mbili tumefunga kwa penalti. Kwamba tuko vizuri sasa hivi.
Tunda, first half mlikuwa bora sana.
Niambie.
Lakini kama mliridhika kipindi cha pili, mechi ikawa ngumu kadri muda uzidi kwenda, Waarabu wakawa wanalala. Haikuwa nakupa pressure namna yote, na neno lako lipi kwa wachezaji wako kuelekea katika mchezo wa nusu finali?
Ya, mchezo ulikuwa na pressure kubwa, Simba kupata goli mbili kipindi cha kwanza walikuwa wameona kama tushamaliza, lakini kitu kikubwa ni kwamba nilikuwa na mind kwa nini refa kocha afanye sub. Lakini mwisho wa siku nimegundua watu wa sub wengi walikuwa ndio wapigaji penalti. Kwa hiyo walikuwa wamejipanga kwa vyote viwili. Kwa point kubwa ni kwamba tushukuru Mungu tumevuka na wana Simba baada ya kama dakika 10 tunakutana na YouTube na zawadi yao.
Kuna goma jipya.
Na zawadi yao mimi nafikiri nachelewesha.
Tupe kionjo basi.
Ulikuwa unajua kabisa hii.
Hebu tupe kionjo captain.
Amfiki huko. Na jamani, hapo ndo na upload hapo.
Hapo ndo na upload.
Nakwambia hivi. Hii ngoma nimeisubiria sana. Hii ngoma nimesubiria mfunge Yanga. Yanga asileti timu. Nikaona fresh. Kaja Almasi kapasuka na post. Hii ngoma kuna kipande fulani kilihit sana. Iwe kuna fungaji refu zikija wa. Kuna fungaji za jua liluki zikija wa. Yani Steven Mukwala we. Mukwala jamaa Mukwala we. Wa!
Na leo Mukwala mwalimu amempa nafasi, mmepiga kelele sana mwalimu anamchezesha Mukwala.
Mukwala ni striker ambaye ana movement nyingi sana pale langoni. Mungu hawezi kumnyima hata moja afunge. Kwa sababu Ateba sio striker mbaya. Ila Ateba hana movement nyingi pale golini. Kiasi kwamba mipira inaweza kumkuta mitatu, ikamkuta katika engo mbaya. Lakini Mukwala anafanya movement nyingi sana pale golini. Kwa kiasi kwamba mimi Mukwala nilikuwa naamini hata kule angeanza tuko tutapata matokeo mazuri tu. Point kama unamwamini Mukwala na Ateba, basi cheza double striker. Au sema Ateba asimame, Mukwala atembea. Au anaanza afu baadaye anampisha mtu mmoja. Kwa sababu mtu kama Ahoua kweli anacheza kiki academy sana. Lakini muda mwingine unamwona sasa Ahoua yuko unga. Unamwona kabisa mtu yuko unga. Au sio bwana? Point kubwa ni kwamba sisi tuna wachezaji kibao ambao wazuri. Ndio maana katika hii nyimbo viongozi waliniambia bwana toa wachezaji, hii nyimbo hiyo ya Simba tu bwana, wewe sikia nikwambie. Hawa wachezaji ndio sasa hivi mashabiki wana enjoy kwa sababu wachezaji uongo kweli?
Kweli.
Wachezaji ndio wanafanya mpaka sasa hivi tunatamba sasa hivi, si ndio? Wapo kipindi hiki na mimi nitawatungia waliokuwa kipindi hiki, wakija wengine wapya tatunga zingine. Na mimi si nipo. Kesi ya mjumbe. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba leo wana Simba tumefurahi sana. Ili jina la Mwakalobo limetuuzi kinoma. Lilikuwa linatuuzi kinoma, au uongo jamani? Ili jina la Mwakalobo. Sasa mimi nawaambiaje? Tumevuka nini? Tumevuka, tuko nusu. Tukutane finali. Tukutane finali. Yaani nusu namba kutuzuia tena hakuna.
Kuna Zamalek.
Kwa sababu hata tukutana na Zamalek. Mimi nakwambia tukutana naye. Kwa Simba hii tuna mipango mingi sana. Kwa point kubwa nakwambia hivi tutakutana finali. Kwa wao kuna watu msipitie geti hili, pitia geti la kule. Sio nini nini. Hata wao wangepitia geti la kule wangefuka kama leo kingewakuta. Kwa point kubwa sisi tunafurahi sana. Kwa hiyo naomba tu daktari rais wetu Mama Samia leo juma ngapi?
Jumatano.
Kesho tupumzike jamani, au mnaonaje?
Kesho kuna dabi. Kesho kuna dabi.
Ya.
Dabi.
Chamazi.
Chamazi, Azam na Young Africans.
Kuna bonanza bwana kesho bwana. Kesho kuna bonanza tu. Leo shughuli ishaisha.
Shughuli imeisha kwa nani?
Isha. Sasa nchi nzima iko wapi? Sasa unasema kuna dabi, kuna dabi gani jamani? Dabi ushakimbia, dabi gani?
Wazee wa Mashati Day wana dabi.
Mashati Day wana dabi.
Mashati?
Mashati Day.
Sasa kwenye mpira mtu anavaa mashati.
Haikukufikia.
Sasa mtu kwenye mpira anavaa mashati. Wewe mmoja vaa shati. Sasa mpira na mashati.
Slogan wanaenda nayo wao.
Ndio ile slogan tumemaanisha sisi. Mambo ya ubaya ubwela, sijui ya do or die, sijui nini nini. Yaani ndio kwa slogan. Sasa mtu Mashati Day. Basi wafanye Mei Mosi, Mashati Day, siku wafanya kazi, watu waende kazini na mashati. Si ndio point yangu? Wale hata slogan maana yake slogan ndio hawajui. Wala wanaiga Simba Sports, vitu vingi wanaiga Sasa basi waulize.
Simba Sports.
Kwa sababu kuna mtu amemchukua hapa anaongea bigiri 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 bigiri, lakini hajui lolote. Yaani ni mtupu mtupu. Point kubwa hao mashati yao kesho watavaa wenyewe. Kesho ni siku ya holiday. Tunaomba mama yetu au sio bwana, Mama Samia, kesho ni siku ya mapumziko. Kwa watu wakaamua kwenda kuangalia mashati waende, kwenda kuangalia kaptula wakaangalia, lakini kesho ni siku ya furaha tu.
Kwa ajili ya Simba.
Kwa sababu ya Simba Sports.
Ally Kamwe alisema hamwezi kujaza uwanja, tiketi zenu ziko slow.
Tunda una akili sana.
Alikupeni masaa 24 mumuite akufundisheni namna ya kununua kufanya hamasa.
Ya kujaza uwanja.
Ahmed Ally hamasa zake kila siku zile zile, watu wamezichoka.
Ndio maana yeye mwenyewe lini inaonyesha picha ambayo yeye kajaza uwanja. Sisi hapa ndo tuna historia ya kujaza uwanja. Sijui point yangu. Kwa hiyo yeye hawezi kufundisha mtu ambaye ana historia nyingi ya kujaza uwanja. Point kubwa ni kwamba leo uje Jumanne ujue leo. Leo Jumatano sijui leo.
Jumatano leo.
Mpaka usahau.
Leo weekdays, si ndio bwana? Leo katikati ya wiki kuna watu kwa Morogoro mtu anafikiria ingekuja kwenye simu, lakini ingekuwa hii mechi ya Jumamosi.
Ndio.
Hadi kwenye pale viti vingoka pale, tungekuja na viti vyetu pale. Tungekaa sisi pale kwenye viti vyetu.
Mngekuja na vigoda vyenu.
Na vigoda tungekaa. Kwa point kubwa tunataka tuoneshe watu kwamba sisi hapa ndio kwenye historia hii. Mwangalieni Simba Sports. Yeye kafika finali tu mwe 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 mwe. Ah, kafika Mwarabu dakika 90 pale. Goli moja tu kakosa. Goli moja tu kakosa. Sasa hiyo timu utasema timu kubwa hiyo? Sio timu kubwa, watu wanaipa ukubwa tu. Lakini katika ni timu ndogo tu.
Kwa Yanga sio timu kubwa.
Sasa wewe unamfunga Lipuli kila siku.
Wananchi hao.
Unafurahia.
Anasema wewe umemkimbia.
Yaani mimi nimemkimbia. Sasa sasa subiri ipango tena naona.
Sasa kashamaliza mechi.
Timu ilikuwa inafungwa na EF.
Nakwambiaje? Simu inafungwa na Tabora. Mimi nimkimbie mtu afungwa na Tabora?
Wewe hukumkimbia.
Mimi simkimbii mtu sasa, singemkimbia Almasi hapa.
Wasa waliogopa mbuzi.
Mbuzi wa umona.
Wasa
Sasa kama mbuzi ameogopa sisi Simba. Mbuzi anaogopa. Haya Simba. Haya mbuzi na Simba anaogopa nani?
Simba.
Sasa kama mbuzi anaogopa sisi Simba nafanya.
wanaogopa.
Point kubwa ni hiyo. Simba ni timu ya mfano Tanzania hii. Yaani ni timu ya mfano, natakiwa watu waige kupitia Simba Sports. Kwanza namshukuru sana Mo Dewji. Kwa sababu ndio amerudisha furaha kubwa, amerudisha yeye. Na nakwambiaje? Ligi nachukua, hii shirikisho wakaa vibaya nachukua. Ligi nachukua, shirikisho wakaa vibaya nachukua.
Mnachukua? Lakini mlituambia mnatengeneza timu nyinyi.
Kwani mtu akitengeneza timu ndo ashindi? Timu akitengeneza ashindi? Hata natengeneza timu nakutana na nani?
Silent killers.
Ndio nakutana na kama Yanga,
Na Yanga.
Sasa nikutana na watu kama na vile nafanyaje?
Azam.
Tabora, Azam.
Ndio nafikiri sasa nakutana mimi naandaa timu, lakini mimi naandaa timu kucheza mechi za kimataifa, kushindana na kina Al Ahly huko.
Tabora.
Mimi siandai timu kwa sababu nje kucheza na Yanga.
Ushavuka.
Huyu nishamvuka muda mrefu. Sasa hivi yeye anapambana kuwa kama Simba.
TundaMan, tumeangalia timu zote ambazo zilianzia ugenini zimeshindwa kufuzu nyumbani.
Yeah man.
Nyinyi mmefuzu nyumbani. Hii imedhihirisha nini?
Aso zote bwana. Ah, kwenye shirikisho.
Kwenye klabu bingwa jana imepigwa klabu bingwa tunazungumza.
Kabingwa. Kabingwa mbona Al Ahly sikafika? Al Ahly jana kwa asilimia kubwa sawa.
Asilimia kubwa akiwepo.
Point kubwa ni kwamba hivi unaambiwa hivi Simba ile slogan ya kwa Mkapa atoki mtu.
Ndio.
Ile alikuwa watanii.
Kwa Mkapa atoki mtu.
Ani ile swala ni watanii, hata Almasi yenyewe anakuja pale kwa Mkapa pale, si hatutoki. Ndio maana dakika ya pili tu anaanza kulala chini.
Bwana TundaMan, mimi nilikuwa nikiangalia naona wachezaji walikuwa wanahamasisha sana, bado hamjapata matokeo ambayo yameridhisha, lakini wanaonekana wanahamasisha kwamba walikuwa, kwa nini walikuwa wanajiamini sana kusema hii tunavuka.
Ya, kwa sababu gani nikwambie? Mimi nimeliona hilo swala. Nafikiri kesho nitaongea na Mo Dewji. Sisi mashabiki wa Simba, mashabiki wote tuna flare movement tu. Goli likiingia, mtu akipigwa kanzu, mtu akifanyaje, au sio bwana? Lakini mimi nataka niongee na Mo. Mechi zinazofuata mimi nitakuwa niko chini pale. Naimbisha watu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 45 tunapumzika. Mimi na vipi?
Unaambia huku mechi inaendelea?
Mechi inaendelea. Yaani mimi hapa nitakuwa hiyo mechi naangalia dakika sekunde. Labda mpira unibabue nyuma. Lakini mimi nitakuwa naangalia watu na wao waangalie mpira na waangalie na mimi. Nitakuwa naambia kuna nyimbo maalum nitakuwa nazitungia.
Kwa watashangilia.
Shangilia mwanzo mwisho kama wewe ni Liverpool. Kwanza dakika ya kwanza hadi dakika ya 45 tunashangilia tu. Au sio bwana? Ili timu iwe na hamasa.
Tuandalie hamasa nyimbo kabisa blaza.
Nusu finali.
Hilo la nyimbo limeisha.
Nusu finali. Nyimbo naitoa sasa hivi hapa. Yaani dakika 10 tu.
Unaiachia sasa hivi?
Hiyo uhakika.
Yaani dakika yani hii saa 12 dakika 50. Ikifika saa 1 kamili iko YouTube.
Nyimbo tayari.
Mr. Ni bro.
Mwelekeze.
Ah, go dada.
Haelewi.